Muda anaanza kujuta kwamba ningejua ningeenda sehemu fulani.
Mm.
Unaona ye? Hasa kwa vijana. Ya, kuna vitu ambavyo inatakiwa uzingatie unavyonunua kiwanja. Kwanza, cha kwanza ambacho nitakuwa uzingatie, nitakuwa uangalie thamani ya lile eneo.
Thamani ya eneo.
Thamani ya eneo.
Wow, good.
Yaani mazingira. Ninapozungumzia thamani, kwa mfano ukiangalia Tabata na Sinza
Mm.
panatofautiana kithamani.
Ndio.
Unaona ye? Kwa thamani. Uwezo ukalinganisha sasa hivi uje upate kiwanja Sinza na uje upate kiwanja Tabata.
Tabata.
Kwa gharama ile ile.
Lazima Sinza itakuwa bei iko juu zaidi.
Unaona? Lazima Sinza itakuwa bei iko zaidi.
Juu zaidi.
Unaona ye?
Mm, mm.
Kwa mazingira nayo ni kitu ambacho cha kuangalia sana, thamani ya lile eneo. Kwa sababu unajua unavyonunua kiwanja yale ni maisha yako ya baadaye.
Ndio.
Mm.
Unaona ye?
Mm.
Kuna kijana sasa hivi ananisikiliza, kuna mtu ananisikiliza sasa hivi hana uwezo wa kulipa kodi ya nyumba sasa hivi kwa sababu ana
Mm.
Mm.
nguvu, anafanya kazi.
Anapambana na
Sawa sawa.
Lakini kuna mahali itafika hata kuwa na uwezo huo.
nini?
Ndio.
Kwa hiyo kitakachomsaidia ni kile ambacho alifanya wakati ana nguvu.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Unaona ye? Na ndio maana tunaweka akiba.
Mm.
Maana yake akiba hauweki kwa ajili ya leo. Akiba unaweka kwa ajili ya kesho.
Mhm.
Na ndio maana mtu mwenye maono, mtu anayeona mbele, hata kama kijana akishafika miaka 18,
Mm. Ndio.
Mm.
maana yake anaangalia kwamba nikiwa na miaka 30 nitakuwaje.
Mm.
Unaona ye? Kwa hiyo ukiwa na miaka 18 unaanza kufanya vitu vya miaka 30 inayokuja.
Mm.
Hiyo akili uwape tu mkurugenzi.
Unaona ye?
Mhm.
Yaani asante kwa kuliongea hilo. Mm.
Kwamba na ndio maana sasa kuna mtu ambaye ananisikiliza sasa hivi ana laki yake moja au ana laki mbili, anawaza kesho kutwa weekend niende wapi nikaitumie.
Sawa sawa.
Roho inaniuma mimi, yani 100,000 yote.
Unaona ye? Sasa kumbe ile laki moja yeye anaona kwamba ile laki moja kwa sababu mimi nina nguvu, kesho nitapata tena.
Oh. Mm. Mm.
Lakini maisha yanabadilika kila siku.
Ni kweli kabisa, ni kweli.
Wakati ile laki mbili au laki moja kuna mahali ambapo angeweza kuja kuiwekeza kwa ajili ya miaka 10 inayokuja, ikaja kumsaidia miaka 10 mbele
Mm.
Mhm.
inayokuja.
Mm.
Unaona ye? Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba ukitaka kununua kiwanja lazima uzingatie, cha kwanza uangalie thamani ya hilo eneo, kwamba hapa kwa mazingira haya ni nini ambacho kipo ambacho kitakuja kufanya thamani ya hapa ipande.
Thamani ya hilo eneo. Good.
Sawa sawa.
Iongezeke.
Unaona ye?
Okay.
Mm.
Mm.
Kuna maeneo ambayo kwa mfano maeneo tunayotangaza sasa hivi ya Bagamoyo, njia panda ya Saadani.
Naam.
Mm, mm.
Kwa sasa hivi mtu ambaye ana uelewa mdogo aweze akaona thamani yake.
Ni kweli.
Ndio.
Lakini kwa watu ambao tayari wana maono, wana uelewa mpana, ndio maana unaona kwamba mtu nikienda na mtu saiti alikuwa amepanga kununua kiwanja kimoja, akishafika pale akiangalia yale mazingira, maana yake ananunua zaidi ya kimoja.
Mm. Ananunua ananunua zaidi ya kimoja.
Kwa sababu gani? Huyo mtu ana maono ya mbele.
Yeah, sikaona mazingira.
Ashapima, ashaona thamani ya hapa kwamba baada ya miaka 10 inayokuja
Mm.
Hapata kuwa hivi.
thamani ya hapa itakuwa ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Unaona ye?
Mm.
Hasa ni kitu gani ambacho kitakufanya uangalie ujue kwamba thamani ya hapa ni kubwa?
Mhm.
Maana yake utaangalia uwekezaji ambao unakuja kufanyika kwenye lile eneo. Kwenye lile eneo kuna mipango gani ya uwekezaji wa baadaye?
Mm. We.
Sasa mi nitajuaje kama katika ile eneo kuna mipango ya uwekezaji moja, mbili, tatu?
He.
Unaona ye?
Mm.
Sasa kwa mfano pale njia panda Saadani tunapouza, ukiangalia pale ni junction.
Naam. Ndio. Mm.
Unaona ye?
Ndio.
Ndio.
Pale ni kwamba ni barabara kubwa
Ya Afrika Mashariki kwanza hii ya kwenda hii njia panda
ya Afrika Mashariki.
Mm.
kwenda Saadani, unajua hii ni barabara ya Afrika Mashariki.
Mm.
Unaona ye?
Ndio.
Naam.
Halafu ni barabara ambayo inakwenda Saadani
Ndio.
Kwenye mbuga za wanyama.
kwenye mbuga za wanyama.
Eh.
Mm.
Maana yake ile Saadani yenyewe tayari ule ni uwekezaji, ni mradi mkubwa.
Wow.
Ni kitu ambacho kinafanya maeneo ya kule jirani yawe thamani iongezeke.
Mm. Thamani ije iongezeke baadaye. Good.
Unaona ye?
Mm.
Jambo lingine, kuna bandari.
Ni kweli.
Mm.
Sawa? Kuna bandari.
Ndio.
Wewe fikiria sasa hivi kwa mfano kule Posta, Masaki, wapi? Sio wako karibu na bandari.
Mm. Mm.
Nyie
Angalia sasa thamani yake.
Hmm.
Kitu gani ambacho kimepandisha thamani ya pale?
ni hiyo bandari.
Ni bandari imepandisha.
Eh.
Unaona hiyo? Na bahari imepandisha thamani.
Sawa sawa. Eh, eh.
Unaona hiyo? Halafu kuna maeneo mengi ya viwanda.
Samahani mkurugenzi, najiuliza Hivi zamani hizo yule aliyenunua viwanja Posta, yani zamani hizo, sasa hivi kama ana wajukuu zake hivi wana enjoy maisha.
Mm.
Babu yake alikuwa na kiwanja Posta.
Kwa sababu kwa mfano, yani kwa mfano unaona zile nyumba ambazo ziko Posta, zile apartment. Hivi ushawahi kujua kodi yake kwa mwezi pale mtu analipa shilingi ngapi?
Najua ya mdogo wangu mmoja yuko maeneo Posta hapa, yule ambaye na nanilio tulimfanyia pilika pilika Maria, kodi anayolipa pale si mchezo, si mchezo, milioni hizo eneo lile, yani ukishasema Posta tu
Asa niambie. Na hiyo yote inakuja kwa sababu gani? Na hiyo yote inakuja kwa sababu gani? Thamani. Yaani uwekezaji ambao umefanyika katika maeneo yale. Kwa hiyo wewe pia ukiweka pale shughuli yako na pesa ambayo utalipa, ina maana hata uzalishaji wake utakuwa ni zaidi ya ile pesa ambayo umefanya nini?
yeah.
Umeinvest.
Umeweka ndio, tuendelee mkurugenzi.
Unaona hiyo? Kwa hiyo sasa, kwa mfano ukiangalia kama Kariakoo. Kariakoo kwa nini thamani yake iko kubwa?
Aisee, eneo la biashara lile.
Sawa? Lile ni eneo la kibiashara.
Naam.
Na ni kwa nini lile ni eneo la kibiashara?
Du.
Ni kwa sababu bandari iko hapo jirani.
Se.
Sawa sawa. Kwa
Unaona ye?
Ndio.
wafanyabiashara wakipakua mizigo kutoka mataifa mbalimbali pale si mbali.
Wewe bandari iko hapo jirani, wanakuja pale. Unaona ye? Kwa hiyo ukiangalia kwamba ni vitu ambavyo vinapandisha thamani ya eneo.
Se.
Ni kweli kabisa.
Unaona ye? Sasa haya ninayozungumza, ile Bagamoyo, ile njia ya Saadani, maana yake itakuja kuwa ni maradufu ya hii, kwa sababu huku Dar es Salaam kumeshajaa.
Ni next Kariakoo, ni next Posta.
Asante, na asante.
Maana yake kwa sasa hivi Dar es Salaam inapumulia Bagamoyo.
Bagamoyo.
Naam.
Oh, I love that.
Unaona?
Nimeipenda hiyo.
Inapumulia Bagamoyo.
Bagamoyo.
No, Bagamoyo.
Dar es Salaam sasa hivi inapumulia wapi?
Bagamoyo.
Kwa sababu Dar es Salaam kumeshajaa.
Ni kweli.
Sawa sawa.
Unaona ye? Na bandari ya Bagamoyo ni bandari kubwa.
Kabisa. Kwa sababu ukiangalia katika ule mpango wa ule mradi wa maendeleo ya kiuchumi ambao EPZA mwanzo walitoa ule mfumo kazi na namna lile eneo litakavyokuwa. We angalia yale mataifa kwanza ambayo yatashiriki katika kuingiza mizigo kufanya pale shughuli zake. Ni mataifa kwanza ambayo yameendelea kiuchumi na ni wazalishaji wazuri wa bidhaa ambazo hata hapa nchini tunazitumia. Lakini pia ukiachana na hiyo, angalia bandari ambazo zitakuwa zinaleta mizigo kutoka kwenye ile bandari ya Bagamoyo na shughuli nyingine za kiuchumi. Ina maana wale wote huduma hizi nyingine watazitaka kutoka wapi? Huku kwa wakazi.
Hivi sijui Watanzania mnatuelewa tukiwazungumzia kuhusiana na huu mradi wa Mwendapole Company Limited wa uuzaji wa viwanja vya makazi Bagamoyo, njia panda ya kuelekea Saadani Makurunge.
Saadani.
Nimefurahi sana, kuna juzi sijui wamekupigia wadogo zangu hawa wamekupigia wote, mmoja wa kike mmoja wa kiume.
Wamenipigia. Wamenipigia. Wamenipigia.
Safi sana.
Good, yani wanachangamka kwa sababu ya haya ambayo mkurugenzi anayazungumza.
Ndio hivyo.
Jamani, tuweke pause kidogo, kwani nyinyi hamjachoka? Tupate burudani ya muziki kidogo.
Wasuuze, watafakari. Tunawapa muda huu, yani huku unapata burudani, huku unatafakari, tafakari kwa kina, usitafakari ile kijuujuu tu.
Ndio. Yeah, na burudani ya muziki itakuja mara tu ya break fupi jamani, kutoka studio.
Naam.
Mazungumzo leo yamenoga hatari.
Mwenzangu.
Tuko na mkurugenzi wa Mwendapole Company Limited, kaka yetu Philip Mushi, na tunachokiangalia leo, tunachokizungumza, yani vitu gani uviangalia unapotaka kwenda kununua kiwanja mahali, uondokane tu na ile, yani wewe ukishasikia umbali tayari, yani ushaota vipele vya baridi.
Yaani we thamani ya kiwanja unaipima kwa umbali.
Imagine, ehe.
Upimi shughuli za uwekezaji, shughuli za kiuchumi ambazo zipo katika eneo lile unalotaka kununua.
You are talking.
Wewe unaangalia tu kilomita.
You are talking.
Kwamba hey, kilomita ngapi?
Ndio.
Asubutu. Nani akakae huko mwenzangu? Wawe mimi siendi. Nendeni nyie.
Kasema mambo mawili, thamani ya eneo na uwekezaji ulioko kwenye hayo maeneo.
Naam.
Hivyo ni vitu vya kuviangalia. Na kagusa sana jamani mradi wa Bagamoyo, mpaka waziri anayetuchukua video hapa kachanganyikiwa. Anasema kwani uko Bagamoyo shilingi ngapi? Ngoja tuwape maneno.
Sasa na maneno ni kutoka Mwendapole Company Limited ambao ni wauzaji wa viwanja vya makazi, mashamba pamoja na shughuli mbalimbali za uwekezaji. Jamani, hii kampuni ya Mwendapole, hivi viwanja ambavyo wanakuuzia vimepimwa na vipo katika utaratibu ambao mipango miji imeupa baraka hii mradi ambao unasimamiwa na Mwendapole Company Limited. Mwendapole wao wanapatikana Kamata, barabara ya Nyerere, mkabala na Mkuki House na Maliasili. Wapo jengo la The Office Furniture Zone, ghorofa ya 3, chumba namba 319. Wana tawi lao liko pale Ubungo Plaza Rubada, Muda wa kufungua ofisi katika maeneo yote mawili ni saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni siku za juma, na Jumamosi ni saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Wanapatikana hapo Mwendapole Company Limited. Jamani, miradi ambayo Mwendapole wanaisimamia, ukiachana huo wa njia panda kuelekea Saadani kule Bagamoyo, tunao mradi wa Chalinze. Huu mradi upo nyuma ya ofisi za halmashauri, mita 500 kutoka barabara kuu ielekeayo Morogoro, na siku ya mita moja pale wanauza shilingi 4,000. Wanauza kuanzia siku ya mita 500, 600, 700 mpaka siku ya mita 2,000.
1,000.
2,000 shoga yangu, hata kama mama, hata kama unataka siku ya mita 2,000, Mwendapole wanakuuzia.
Hivi mpaka 2,000.
Sijui unanielewa vizuri.
Hatari.
Sasa basi, uzuri wa Mwendapole ni kwamba wameweka utaratibu wa kulipa kidogo kidogo, haijalishi una kiasi gani ama pato lako likoje, lakini Mwendapole wametengeneza mazingira ambayo ni rafiki kwako wewe ili uweze kumiliki ardhi kwa ajili ya shughuli ambayo umeikusudia, iwe ni makazi, iwe ni shamba, au kama unataka kujenga kiwanda chako, basi Mwendapole wamekufungulia milango. Jamani, kuna ofa katika huu mradi wa Chalinze. Kama unanunua siku ya mita 500 alafu una pesa taslim milioni 2, kuna punguzo la 20%. Kwa hiyo badala ya kulipa milioni 2 utalipa milioni 1,600,000. Na kama una nusu yake milioni 1, kuna punguzo la 10%. Badala ya kulipa milioni 1 utalipa 900,000.
900,000.
Sio, unanielewa vizuri? Na utaratibu wa kulipa ni miezi 6 mpaka miezi 8. Lakini vile vile ukiona hiyo miezi 8 imefika bado hujamaliza, Mwendapole wanakukaribisha kwenye meza ya mazungumzo, waangalie ni namna gani tena mnaweza mkaweka utaratibu ili wewe ukamili umalize deni lako na uanze mambo yako, upewe hati yako, kwa sababu yaani wewe ukitanguliza kile kishika uchumba, wao wanaanza michakato ya kufuatilia hati.
Yeah.
Ukimaliza tu kulipa wanakukabidhi hati yako.
Na ukishapata hati mwenzangu, wewe umeukata tena, tunasema umeuchinja.
Haya, upewe nini? Kwisha habari.
Maana unaweza ukaenda kwenye haya mataasisi ya kifedha haya ukajengewa nyumba chap chap, unapangisha afu unalipa pole pole.
Habari ndio hiyo. Sijui unanielewa vizuri kabisa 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 kabisa. Na miradi, tukirudi katika kile ambacho amekizungumza kaka kwamba vitu gani uzingatie unapotaka kununua kiwanja katika huu mradi wa Chalinze.
Haya maisha bwana, kupata tu maarifa.
Jamani, kuna miradi kama yote, miradi ya serikali, lakini pia kuna miradi ambayo tayari ipo hapo, kuna viwanda kama vyote ambavyo vinaendelea kufanya shughuli zake.
Ndio.
Kwa hiyo tunakupeleka sehemu ambayo leo unaweza kuona hii milioni 2 ni nyingi au unaweza kuiona ni ndogo, lakini baadaye utaelewa kwa nini tumekupeleka katika eneo kama hili kununua kiwanja. Upo mradi wa mwendo kasi pale. Haya, upewe nini? Upewe nini? Wewe angalia shughuli zinazofanyika katika vituo mbalimbali. Changamka jamani. Njia panda kuelekea Saadani umesikia hapa mkurugenzi kamaliza. Ameeleza vitu vilivyopo kule. Na kule jamani unauziwa milioni 1 kwa 600,000, siku ya mita 600, na hiyo ni ofa. Na hiyo ofa jamani, siku zinaisha hivyo. Hii leo si Februari 23. Februari 28 ndio ile ofa inaenda kuisha hii. Ya njia panda kuelekea Saadani. Ofa Valentine kutoka Mwendapole Company Limited.
Kwa hiyo mchangamke jamani, mkisikia hii nini unasema kauli mbiu ya mgambo sijui.
Kabisa. Ukisikia la mgambo changamka.
Mchangamke.
Jamani, tukwambie kila Jumamosi tunakwenda zetu site kutembelea hii miradi ili ujionee kile ambacho tunakwambia. Wale ambao wanataka kwenda mradi wa Chalinze tunakutana Ubungo Sheli saa 2 asubuhi, njoo na nauli yako shilingi 10,000, hiyo ni ya kwenda na kurudi. Na wale ambao wanataka kwenda njia panda kuelekea Saadani tunakutana zetu hapa kituo cha mabasi Lufungira, njoo saa 2 asubuhi na shilingi 10,000 yako, hiyo ni nauli ya kwenda na kurudi. Wanapatikana Instagram na Facebook kama Miliki Kiwanja na Mwendapole.
Na Mwenda Pole.
Wapigie kupitia namba 0714
0714 33 99 33 0713 88 66 22
33 99 33 au 0713 88 66 22 pamoja na 0746 40 40 79.
0746 40 40 79.
Mwendapole tunamiliki.
Ardhi tunamilikisha. My God, hakuna cha oh my God. Tuko na mkurugenzi hapa wa Mwendapole Company Limited, Philip Mushi.
Kanunue kiwanja.
Yaani huu mtiririko huu ambao ninausikia kwenye moyo wakati tunazungumza, naomba uendelee mkurugenzi. Kipi kingine cha kukiangalia kweli? Yani unavyoongea mimi mtiririko na usikilia huku moyoni kama muziki vile.
Mm. Mimi nilipenda kuna kauli moja amezungumza na ukasema ni vizuri kwa msikilizaji ambaye anasikiliza akaitafakari kwa makini kwamba kuna vitu ambavyo unatakiwa ufanye kwa umri fulani. Sasa hivi unaweza ukajiona kwamba una uwezo wa kulipa kodi ya nyumba, kwa hiyo wala uhitaji kiwanja, ukahisi kwamba hizo nguvu au na hiyo nafasi na hicho kipato ulichonacho kitaendelea kuwa hivyo milele. Lakini kumbe unatakiwa utengeneze mazingira ambayo hata kuna umri fulani ukifika, nguvu zimekuishia, au una stress, au sumbuani na mtu, au lalamikii watu, kwa sababu kuna watu sasa hivi umri umeenda, anaanza kuona watoto wa ndugu zake wabaya, watoto wake wabaya.
Yeah. Yeah. Ushawahi kusikia ile uzee lawama?
Ndio.
Uzee lawama unaosikia? Kuna kijana mmoja ametamba, ni DJ mzuri sana. Kuna wakati alivuma sana hapa kama mwezi mmoja nyuma hivi.
Mm.
Yaani yule kijana angatamani mimi na wewe tukutane naye tumpe somo kwanza, tumfunde.
Mhm.
Amesema kabisa ni
Ah, nimeshamjua DJ LB.
DJ
Amesema yeye hataki kujenga.
asema ni yeye yaani yule baada ya miaka 30 ijayo
Na sio kwamba pesa hana.
anayo.
Pesa anayo, ana uwezo tu wa kusema kwamba anachukua kiwanja chake pale Mwendapole Company Limited, alafu tena yani sio hii kwa kulipa kidogo kidogo, ana uwezo kabisa wa kumaliza, alafu akaanza shughuli zake za ujenzi.
Yule mbona ananunua faster.
Sasa sijui ni shida gani DJLB.
Mkurugenzi, tuendelee tafadhali.
Ya. Ya, ndio maana nikasema kwamba kuna kwa mfano kule Bagamoyo hivi viwanja sasa hivi kutokana na mazingira yaliyopo ambapo sasa hivi tunauza labda milioni 1,600,000, milioni 2, baada ya miaka 10 na kuja mbele utatafuta kwa milioni 100 utapata.
Mm.
Unaona ye?
Kwani Mungu atupe uhai shoga yangu Yusta.
Utatafuta kwa milioni 100 utapata.
Kabisa shoga.
Na ukiona mwenda pole, mimi huwaga siuzi tu viwanja ili mradi nimeuza.
Mm.
Ndio.
Maana yake mimi naangalia mbele kwamba huyu ninayekuja kumuuzia kiwanja hapa mahali
Sawa sawa.
Atanufaika vipi?
atanufaika vipi huko mbele, kwa sababu ni akiba anaweka.
Safi sana.
Mm.
Unaona ye? Ndio maana ukifuatilia sana miradi yangu nayoifanya, ukiona mimi nimepoint mradi mahali fulani, nimeanza kutangaza sehemu fulani, maana yake nimeshafanya utafiti wa thamani ya lile eneo. Ni
Ndio.
Sawa sawa.
nini ambacho kiko huku kinakuja kupandisha thamani ya ile eneo.
Hivi Chalinze vipi?
Ndio.
Unaona ye? Ndio maana nikakwambia kwamba Chalinze nako ndio hivyo hivyo.
Mm.
Na sasa hivi baada ya wiki 2 utaona nitakuja kufungua miradi mingine huku bandari ya Bandari Kavu huku Kwala
Mradi wa mwendo kasi pale. Mm.
Haiwezekani.
Vigwaza. Ndio
Haiwezekani.
We.
naandaa, nitamalizia kuandaa sasa hivi miradi.
Mkurugenzi Vigwaza, usituache.
Ehe. Ndio baada ya wiki 2 tena, sio ajabu wiki ijayo mkaanza kutangaza.
Hey, nimeongea kwa herufi kubwa. Vigwaza.
Ah, sasa labda tu nikukumbushe hilo aliwahi kutunong'oneza.
Unaona?
Sijui unakumbuka vizuri.
Ndio. Nakumbuka vizuri sana. Sikujua kama mambo yangekuwa karibu hivi, mimi kajua mpaka kwenye mwezi wa 8 8 wa 10 hivi.
Dada, kwani ni karibu? Ili unajua lilizungumza kipindi gani? Unataka nikukumbushe?
Si ni mwaka jana wakati ule wa kampeni ya mama lishe.
Mwaka jana mwezi wa ngapi? Aka.
Bwana ndio.
Nakwambiaje kipindi kile tumeenda kule ile mwezi wa 3.
Hivyo.
Tumeenda kule kwenye ule mradi ndo alilizungumza hili.
Basi siku zinakimbia jamani.
Sasa hiyo yani ndo kwamba mtu apime aone kwamba siku ambavyo azigandi alijimbia ile JD siku azigandi.
Yeah. Yeah. Ndio.
Wewe unaweza kuona bwana we miezi 12. Leo hapa tunahesabu miezi 10 imesalia kwa mwaka huu 2023.
Shoga.
Sio unanielewa uzuri?
Shoga, mwezi wa pili unaisha huo mama.
Oh, na watatu wapo tunabakiza miezi 9. Twende kazi mkurugenzi.
Kwa hiyo ukishaona mimi mwenda pole nauza mradi mahali, unaona ye, na
Ndio.
Ndio.
mradi mahali nauza natangaza, ujue kwamba nishafanya utafiti wa kutosha kwamba nini ambacho kiko pale kinakuja kupandisha thamani ya lile eneo. Ndio maana nikawapa mfano wa Kariakoo, Masaki, sijui wapi,
Mhm.
Ya
unaona,
Posta huko.
Posta.
Posta, watu walionunua kipindi hicho, unaona ni kitu gani ambacho kinapandisha thamani ya yale maeneo.
Mm.
Unaona ye, ni kwa ajili ya bandari.
Mm.
Sawa sawa.
Ndio kitu ambacho kinapandisha thamani ya yale maeneo.
Mimi hofu yangu mkurugenzi, kwa hizi nondo unazozitoa hapo usije ukapandisha bei ya viwanja.
Unaona? Hapana, mimi sitapandisha, mimi sipandishi.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo ukiona mwenda pole anatangaza mradi mahali, kwamba sio kwamba naenda tu eneo ni mradi nimeuza.
Ndio.
Mm.
Hapana. Naangalia baada ya miaka 10 mtu ambaye atanunua mahali hapa, thamani yake itakuja kuwaje?
Sawa sawa.
Thamani yake itakuja kuwa ni kubwa.
Ushafanya upembuzi yakinifu.
Unaona hiyo?
Mm.
Kwa hiyo ndio maana unaona kwamba kule kuna sehemu za mahoteli makubwa ya kitalii, kuna nini, unaona hiyo?
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo uangalie kwamba ni sehemu ambayo baada ya muda, maana yake ndio maana nikasema kwamba kiwanja ambacho unakitafuta kwa kununua kwa milioni 1,600,000 sasa hivi au milioni 2, baada ya miaka 10 inayokuja mbele hata kwa milioni 100 utapata.
Ni kweli kabisa.
Unaona hiyo? Hata kwa milioni 100 utapata kwa sababu ya thamani ya eneo na kitu gani ambacho Kinakuja kupandisha thamani ya lile eneo.
Ndio.
Tunaangalia uwekezaji ulioko kule.
Sawa sawa, sawa sawa.
Unaona? Ndio vitu ambavyo tunaangalia. Unaweza ukaenda sehemu ambayo haina hata watu kabisa, lakini ukaangalia mipango ya serikali iliyoko kule ya uwekezaji, kuna mipango gani?
Ndio.
Ukaangalia kwamba kuna mipango hii na hii na hii na hii. Kwa hiyo baada ya muda thamani hapa itakuja kuwa ni kubwa sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mtu anayenunua kiwanja hapa atakaa ajute, atakuwa anafurahia na wajukuu na wajukuu na wajukuu. Unaona hiyo?
Tunaye babu yake na Yusta Msowoya, mzee Msowoya.
Kiukweli babu aliupiga mwingi.
Ukienda kwao Ifakara kule mkurugenzi, wajukuu wana enjoy
Aliupiga mwingi.
Sasa unaona?
yani kitu alichokifanya babu yao, yani baba wa baba yao.
Kabisa, kabisa. Naam.
Hebu tuwape nambari za simu.
Maana yake wale ndio watu ambao wana maono sasa.
Yeah. Ndio.
Wana maono. Kwa sababu maono inakuonyesha kesho, sio ya leo.
Ni kweli. Ni kweli.
Maana yake ninafanya kazi leo na miaka 20 au na miaka 30, ninapiga hesabu nitakapokuwa na miaka 60 itakuwaje?
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Unaona ye? Maana yake sitaki kuja kuwa tegemezi.
Ni kweli.
Omba omba.
Sitaki kuja kuwa mzigo kwa watu, kwa watoto au kwa wajukuu.
Naam.
Mara uanze kuachia laana watoto, ukuniangalia, ukufanyaje, ukufanyaje.
Ndio. Ni kweli.
Ndio alivyo, unaona?
Hebu tutoe nambari za simu.
Wakati ulikuwa unakula starehe.
Ni kweli kabisa mkurugenzi.
Unaona?
Sasa mimi hamjanihudumia.
Mimi nimewalea, nimewatunza, nimewasomesha.
Mimi sijui nini.
Sijui ni sisi sasa hivi tunajiandaa kuandaa kwa ajili ya watoto wetu na wajukuu wetu.
Uliwekeza. Ndio.
Sasa wanataka tena nianze kukushirikia tena wewe mzee, jamani, mbona unataka kunipa balaa za ajabu ajabu?
Nambari za simu kwa anayetaka kiwanja kutoka Mwendapole Company Limited, hivi viwanja vya Bagamoyo na vya Chalinze. Nambari ni hizi hizi za kupiga.
Na Bagamoyo hapa ni njia panda kuelekea Saadani.
Asante.
Ehe, sasa wewe wapigie Mwendapole kupitia namba 0746 40 40 79 au 0713
0746 40 40 79, 0713 88 66 22,
88 66 22 pamoja na 0714
0714 33 99 33.
33 99 33. Tukukumbushe, Jumamosi ni siku ya kwenda site kutembelea miradi ambayo inasimamiwa na Mwendapole Company Limited.
Yep.
Chalinze, wale ambao wanataka kuona mradi tunakutana pale Ubungo Sheli saa 2 asubuhi. Njoo na shilingi 10,000 yako, hiyo ni nauli ya kwenda na kurudi. Na wale wa njia panda kuelekea Saadani tunakutana kituo cha mabasi Lufungira saa 2 asubuhi, tunaanza safari. Njoo na nauli yako shilingi 10,000, hiyo ni kwenda na kurudi. Jumamosi ndio mambo mwayangu mwayangu.
Ndio. Siku moja nilikuwa naenda kwa mamangu mdogo anaishi Mabwepande.
Ndio.
Pale Mabwepande nilipakiwa kwenye bajaji. Yule dereva bajaji tukapita kwenye nyumba moja nzuri. Alafu hiyo nyumba imezungukwa na viwanja, yani open space, yani kubwa. Sasa nikasema, jamani hii nyumba nzuri. Sasa mwenye nyumba hiyo ndo mwenye kiwanja. Sema ambaye sasa hivi ni mgonjwa, yani hajiwezi, lakini huwezi amini.
Hivyo viwanja vya pembeni. Ehe.
Maisha yanaendelea kama kawaida, ameshajukuu.
Ndio.
Anasema sasa hivi wajukuu wake hapo wanakula bingwa, wajukuu wengine yani kwa maviwanja haya, maana huyo mzee aliwahi sana kule Mabwepande.
Sawa sawa.
Wako Marekani, wengine kawasomesha sijui wapi. Imagine babu anamsomesha mjukuu Marekani, anamsomesha mjukuu India, anamsomesha mjukuu China, kwa sababu tu aliwahi maeneo ambayo ni hot kama Mabwepande.
Sawa sawa.
Sasa hivi kwa mtu asiyejua Mabwepande kama ni eneo ambalo liko hot. Sasa ndo tunachokizungumza na mkurugenzi hapa kutoka Mwendapole Company Limited.
Wazito wanakaa huko.
Jamani, haya hauchi hauchi kuna kuchwa.
Habari ndio hiyo.
Na muda unavyokimbia unakuja kutamaki hamaki, jua limezama.
Sasa wewe mimi nakwambia oh.
Bagamoyo tena hakushikiki. Jamani, Chalinze hakushikiki. Huwezi tena. Wakati sasa hivi tunakutangazia fursa. Jamani, changamka. Nambari za simu tulizokupa hizi wapigie Mwendapole Company Limited. Ofisi zao ziko wapi tukuelekeze uende.
Ofisi zao zipo Kamata, barabara ya Nyerere, mkabala na Mkuka House na Maliasili. Ofisi ya Mwendapole iko pale kwenye jengo la The Office Furniture Zone, ghorofa ya 3, chumba namba 319. Wanatawi lao liko Ubungo Plaza Rubada. Na muda wa kufungua ofisi ni saa 2 asubuhi mpaka saa 11 jioni siku za juma, na Jumamosi ni saa 2 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Haya, upewe nini tena? Vile vile unaweza ukatembelea kwenye mitandao ya kijamii, wanapatikana Instagram na Facebook kama Miliki Kiwanja na Mwendapole. Utaona pale wanaweka taarifa mbalimbali kuhusu miradi na Mwendapole kwa ujumla, utajionea.
Ndio.
Na kizuri zaidi pia huwa wanaweka mpaka ramani zile za miradi ile ya viwanja ambavyo vinauzwa na Mwendapole Company Limited. Kwa hiyo utajionea kile ambacho mkurugenzi huwa anasema kwamba unajua kuna mwingine anaweza akasema Jamani, kuna mwingine unajua hata hiyo pesa ya Mwendapole anaona ni nyingi.
Ndio.
Lakini hauuziwi kichaka, unauziwa eneo ambalo tayari limeshaandaliwa.
Yeah.
Barabara zimeshachongwa. Unaona kabisa barabara hii inaingia, barabara hii inatoka, kiwanja changu kimeanzia hapa kinaishia hapa.
Mkurugenzi, tunamalizaje kabla tuitaje tena nambari za simu? Msikilizaji, kaa kwa kutulia, nambari za simu tutazitaja tena.
Tutazitaja. Wewe shika kalamu na karatasi.
Yako mengi ambayo nitakuja kuyazungumza tena Alhamisi ijayo.
Naam.
Lakini kwa sasa hivi ni mshauri tu msikilizaji anayenisikiliza kwamba ebu njoo Mwendapole. Najua kwamba Mwendapole, ukisikia Mwendapole anamtangaza mradi sehemu fulani, ujue kwamba Mwendapole atangaze tu mradi ili mradi auze viwanja.
Yaani atangazi mradi ili
Ndio.
Anaangalia
Ili mradi.
mradi.
ili mradi tu, anaangalia na fursa zilizoko sehemu husika na thamani iliyoko sehemu husika.
Ndio.
Na kama nilivyosema, kinachopandisha thamani ya eneo ni uwekezaji husika ulioko kwenye lile eneo husika.
Sawa sawa.
Sasa ukiangalia vitu vyote hivyo nilivyokuambia, hata kama ni akili ya kawaida tu, sio haihitaji hata akili ya darasani. Nitakuwa tuwe mwenyewe kufikiria kwamba hapa baada ya muda fulani hii thamani yake itakuja kuwa kubwa, au utakubaliana mimi ninachokisema. Kwa hiyo ndio maana nakwambia hivi viwanja sasa hivi ninavyouza vya Chalinze na njia panda ya Saadani usikukosa, na ndio maana utakuja kujuta baadaye, na ndio maana wanasema kwamba majuto ni mjukuu.
Ndio.
Unaona ye? Alafu jua kwamba wewe kijana leo mwenye miaka 20, 18, 25, unafanya kazi, una nguvu, una kipato kidogo, umri haurudi nyuma, umri unaenda mbele na maisha yanabadilika kila siku. Kwa hiyo kitakachokuja kukusaidia baadaye ni kile ambacho ulikifanya wakati huo ambapo una nguvu. Kwa hiyo huu ndio wakati wa kuwekeza. Wewe baba ambaye labda una watoto, uchumi unao mzuri, wekeza kwa ajili ya watoto, kwa ajili ya wajukuu, itakuja kuwasaidia baadaye. Unaona, watakuwa wanakukumbuka. Na unavyotengeneza maisha yako ya baadaye vizuri, hautakuja kuwa tegemezi kwa watu, hautakuja kuwa mzigo, hautakuja kuachia watoto laana, mara wajukuu, mara kitu gani. Hapana, ndio wakati wa kuwekeza. Na sasa hivi ninavyoongea, yawezekana kuna mtu ambaye ana laki yake moja, ana laki mbili, ajua aifanyie nini, kwa sababu hana maono.
Asante mkurugenzi.
Unaona, njoo Mwendapole, nitakuonyesha cha kuifanyia.
Ndio. Sawa,
Sawa sawa.
Njoo wekeza Mwendapole, njoo wekeza Mwendapole.
anakujaje Mwenda Pole? Tunakupa nambari za simu hizi hapa, wapigie.
Kama unaona huku ofisi zilipo ni mbali, unaweza kuwasiliana na Mwendapole Company Limited kupitia namba 0746 40 40 79 au 0713 88 66 22 pamoja na 0714 33 99 33.
0746 40 40 79 0713 88 66 22 0714 33 99 33.
Mwendapole Company Limited wanapatikana Kamata, barabara ya Nyerere, mkabala na Mkoka House na Maliasili, jengo la The Office Furniture Zone, wapo ghorofa ya 3, chumba namba 319, na wanatawi lao liko pale Ubungo Plaza Rubada. Muda wa kufungua ofisi ni kila siku ya Jumatatu hadi Ijumaa saa 2:30 asubuhi mpaka saa 11 jioni, na Jumamosi wanafungua saa 2:30 asubuhi mpaka saa 7 mchana. Jumamosi pia ni siku ya kwenda site. Wale wa Chalinze tunakutana pale Ubungo Sheli kuanzia saa 2, njoo na nauli yako shilingi 10,000, na wale wa njia panda kuelekea Saadani tunakutana hapa kituo cha mabasi Lufungira, njoo na nauli yako shilingi 10,000, hiyo ni kwenda na kurudi. Wanapatikana Instagram na Facebook kama Miliki Kiwanja na Mwenda Pole.
Na Mwenda Pole, ardhi tunamilikisha.
Mwenda Pole.